Yes, yamepikwa yakapikika, yamekorogwa yakakorogeka. Haya ni maandalizi ya usiku wa mabingwa kweli kweli. Namzungumzia Hassan Mwakinyo akiwakilisha bendera yenye rangi nne ya taifa letu adhimu kabisa ya Tanzania dhidi ya Mnamibia Julius Indongo. Kwa udhamini mkubwa sana K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania. Mpenja TV tupo hapa, nami naitwa Alwatan Abdulaziz, lakini pia nataka kujumuika na wenzangu ambao wamekuja siku ya leo. Shehe wangu, karibu sana tuzungumze. Karibu sana tuzungumze ndugu yangu. Habari?
Poa Mnyamwezi, niambie.
Kwema?
Good good.
Bwana, tuangalie kwanza kamera. Mambo vipi?
Fresh sana, niambie Mnyamwezi.
Kwanza hizi kodi ulizonyuka, tuelezee kwanza kwa majina, kisha tuelezee umemaanisha nini, umefikiria nini kuja hivi leo.
E bwana, kwa majina mimi naitwa Mr. Oversize.
Yes.
Yeah, wao wanajua. Unaposema Mr. Oversize ni jamaa mmoja anayenyuka kinyamwezi kabisa kwa bongo yuko peke yake.
Ndiyo.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuja na style hii Mr. Oversize? Kwa nini umeamua hivi?
Mr. Oversize, cha kwanza mimi huwa sipendi kufanana na watoto wadogo. Mimi nikaona kwamba brand ya Oversize na kuwa na shine nikiwa niko peke yangu, sina mtu wa kufanana naye. Na ni kweli hata wewe pia, hebu jaribu kuangalia, sijui kama umemwona mtu kama Mr. Oversize.
Ndio.
Yeah.
Kipi hasa kimekufanya uhudhurie usiku wa leo?
Leo bwana nimekuja kumsupport Mnyamwezi wangu ambaye ndo Mwakinyo. Yeah, namkubali sana na appreciate sana, ndo maana Mnyamwezi leo nipo ndani. Yeah.
Ni mara zote umekuwa mpenzi wa ngumi ama ni leo tu?
Hapana, mimi kwenye ngumi ni mpenzi, lakini mabondia wengi nimekuwa siwaelewi, ila huyu Mwakinyo namuelewa zaidi, ndio maana naona leo niko pande hizi.
Kwa nini wengine hatuwaelewi Mr. Oversize?
Naona kipaji cha Mwakinyo kimekuwa ni kikubwa sana kwenye upande wa ngumi, na ndio maana nimekuambia kwamba leo nipo hapa kwa sababu ya Mwakinyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kumuelewa huyu jamaa kwa sababu nimeona najua sana. Alafu isitoshe kingine ambacho kimenifurahisha kwa huyu jamaa, amehaso sana kutangaza sana nchi yetu nje. Sawa? Hicho imekuwa ni fundisho kwa mabondia wetu ambao wako hapa. Nao wawe mfano wa kuigwa kutangaza nje kwanza. Hiyo ni bonge moja la heshima.
Mr. Oversize, kama mtu mwenye mahaba, mwenye mapenzi na Hassan Mwakinyo, bondia wako amekuwa akihusishwa na wengi wakisema kwamba anakashfu watu, wengi wakisema anadharau watu, kusema watu mabondia wanapigania crown, mabondia yeye crown ashawahi kuoshea mbwa. Hii wewe kama mfuasi wa Hassan Mwakinyo umejisikiaje kwa kuisikia kauli hii kutoka kwa Mwakinyo?
Yala ameongea yeye kama Mwakinyo. Unajua tunapoongelea kwenye swala zima la kauli anaongea Mwakinyo hatujajua. Unajua mtu kuwa star, kuwa pale alipofikia Mwakinyo sio kazi ndogo. Amepita mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna vitu labda pengine vilimkera sana naye akaamua kutoa shiti za namna hiyo. Lakini tuende mbele turudi nyuma. Mtu anapokuwa na haso, wengi huwa waangalii hustling zake, wanaangalia bata zake. Kwa hiyo ana haki ya kuongea vile kwa sababu kuna vitu labda vilimpain. Kwa hiyo mimi nafikiri yuko sawa tu kuongea vile kwa sababu yeye, kumbuka kwamba Mwakinyo kama Mwakinyo wengi walikuwa hawamjui. Kahasa sana kaenda zake mbele, baada ya kupigana kushinda vizuri mbele ndio watu wengi wamekuja kumjua. Kwa hiyo ana haki kujivunia ustaa wake na kuwa na kashfa kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Hajapenda kile kitu cha yeye labda kufanywa vile, ndio maana akaongelea. Kwa mimi nafikiri haiko vibaya sana. Yeah.
Kama mfuasi wa Mwakinyo, kama shabiki wa Mwakinyo, unatamani siku moja kumuona akipambana na mtu ambaye anatajwa sana watu wanapenda kumuona akipambana naye ambaye ni Twaha Kiduku?
Hapana, mimi kwa hilo sijalisupport. Mimi naamini kwamba bondia yeyote ambaye tupo naye hapa nchini, cha kwanza kama anataka heshima, tukatangaze sana kwanza heshima nje ya nchi, ili nchi yetu ikue zaidi, tujulikane na sisi kwamba Tanzania ina mabondia, kwa sababu sasa hivi Tanzania ina bondia ambaye ndio Hassan Mwakinyo, inajulikana hivyo kwa nje. Kwa hiyo mimi napenda mabondia wote ambao tupo Tanzania tutangaze kwanza nchi yetu kule, unaelewa?
Tumwambie basi neno moja Twaha Kiduku, kisha nikuruhusu Mr. Oversize twende ndani tukapate burudani.
Okay, mimi labda niseme tu cha msingi, nipo hapa Mnyamwezi kama Mr. Oversize kumsupport mwanangu ambaye ndo Mwakinyo. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi ya hilo.
Nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Pamoja sana Mnyamwezi.
Asante sana. Alikuwa Mr. Oversize. Unaweza kumchukua mpaka chini. Hiki kiatu pia ni oversize, eh?
Oversize namba 18 hiyo.
Kama unaweza kuvaa namba 18 basi utakuwa una moyo kama wa Mr. Oversize. Nikushukuru sana mzee wangu. Asante sana kwa udhamini mkubwa wa K4S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nilikuwa na Mr. Oversize. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata.